Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme wakati akieleza mafanikio yaliyopatikana upande wa ukusanyaji mapato kwenye halmashauri zote za mkoa huo, ambapo ukusanyaji umefikia asilimia 41.
Baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata Wanashinyanga na tunaendelea kuyapata kupitia uongozi thabiti wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makusanyo ya maduhuli na mapato ya serikali. Kupitia uongozi mahiri wa rais wetu, ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri za mkoa wa Shinyanga umeongezeka kutoka shilingi bilioni 22 na milioni 339 na laki 8 na sita kwa mwaka 2021/22 na sasa tumefikia makusanyo ya shilingi bilioni 31 na milioni 263 na 41 elfu kwa mwaka 2022 na 23. Kupitia uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais, makusanyo ya halmashauri yameongezeka kwa asilimia 41.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga, Daktari Justina Tizeba, akawataka wanawake kuhakikisha wanahudhuria kliniki mapema wakati wa ujauzito ili kupata ushauri kwa wataalamu.
Anaweza akawa na malaria au UTI haijagundulika, lakini kuna changamoto ya kuwalea watoto ambao wanakuwa hawajatimiza umri. Lakini mama akihudhuria kliniki mapema akajifungua kwa wakati, hii changamoto zinapungua. Sisi kama wataalamu wa afya tuko tayari kuwahudumia. Kama mlivyosikia, tuna hospitali zaidi ya 300 katika mkoa wetu wa Shinyanga na wahudumu tuko wengi mno. Tutembee na dhana kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Tuende tukawahimize kina mama wahudhurie kliniki mapema ili tuweze kugundua na kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga.
Hii ni STV.